Haya, ni Jumapili nyingine, msikilizaji wa Radio Free Africa, karibu sana katika Sitosahau. Tumekutana tena hapa kwa ajili ya kuangalia kila ambacho kilifata katika simulizi ya Sitosahau. Mara baada ya kuwa umesikiliza vile ambavyo ilivyokuwa wiki iliyopita, tumekukumbusha kwa uchache tu, na tumekutana tena hapa kutoka hapo ambapo tuliishia wiki iliyopita, tuanze kufahamu nini ambacho kilifata. Karibu sana katika Sitosahau. Mimi naitwa Yusuf Magasha, niko na Zablon Mwita ambaye tayari amekwisha kufika hapa na atatujulisha leo nini ambacho kilifata katika simulizi yake. Sasa mimi nakumbuka ni kwamba wiki iliyopita tuliishia pale ambapo Zablon ameitwa na yule binti, wamekwenda ndani kule, alafu wakaenda wakayafanya yao. Hicho ndicho ambacho tuliishia, yani hapo ambapo tuliishia wiki iliyopita. Sasa wakati tunakuja kufahamu leo hii kuna nini, tunaanzia hapo kwanza tufahamu. Karibu, hebu sikiliza kwanza kile ambacho kilifuata hapo, alafu baadaye tutakuja hapa tutafahamu nini ambacho tena leo hii kinafuata kingine. Zablon amepelekwa sehemu kwa ajili ya kwenda kuchagua mwanamke ambaye awe naye. Amekwisha chagua, kuna sehemu ameelekea. Nini ambacho kilifuata? Kama ndo kwanza unaifungua redio yako, karibu ili ufahamu hicho pamoja na mambo mengine. Hii ni Sitosahau ya Radio Free Africa. Zablon Mwita yuko hapa na mimi naitwa Yusuf Magasha. Zablon, umepelekwa sehemu, umevutwa chumbani, umeingia.
Ndio, ndio.
Tuambie.
Basi baada ya kuwa tumevuka upande wa pili, tulikuta na watu wengine wako pale, yani ni sehemu fulani hivi niliwahi kuziona sehemu hizo kwenye filamu moja ya sijui ni ya Kithailand ilikuwa. Yani ni kama vile kunakuwa na vibwawa, afu vile vibwawa watu wanaingia humo, afu maji yake yanakuwa na uvuguvugu. Basi akaniambia ingia kwenye kidimbwi kimoja, lakini kulikuwa watu wengi, kulikuwa na vidimbwi vingi vingi, mwe nilivyohesabu vilikuwa 12 vile vidimbwi, na kulikuwa na watu kama wanne hivi mule ndani. Kwa hiyo sisi tulipoingia mule tulikuwa watano. Kwa akaniingiza kwenye kidimbwi. Baada ya kuniingiza kwenye kidimbwi, mimi mwenyewe kwanza niliogopa, sio kulikuwa kama na mvuke mvuke unatoka mle ndani, afu kiangalia yale macho kama kuna nguvu fulani hivi, yani kama kuna kautukufu fulani kana kuingia hivi. Kwa hiyo kama nikaa kama naogopa kuingia mle, yeye akaniambia basi usijali, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Kennedy. Kipindi hicho jina la Zablon nilikuwa silitumii sana. Kwa hiyo nikamwambia naitwa Kennedy. Aha, jina lako zuri. Kuna babangu mdogo anaitwa Kennedy, babangu mkubwa alikuwa anapenda kumuita rais wa Marekani. Mimi nikamwambia mimi wananiitaga Rais Kennedy Kaunda ndo wananiitaga hivyo. Ah, yule haitwi Kennedy, yule anaitwa Kenneth. Kwa hiyo wewe ni Kennedy, rais wa Marekani. Njoo bwana ba mdogo, usiogope. Akaingia yeye mle ndani. Alipoingia yale maji akawa amemfika usawa wa kitovu. Kwa hiyo akaniambia na mimi njoo, na mimi nikaingia mle. Basi nilipoingia akaanza kuniogesha. Akaniambia hapa wewe ni mfalme. Yaani ukija hapa ni kama vile siku mtu anabatizwa. Ushaona mtu anabatizwa? Kwanza nikamwambia ndio. Wewe ulishakubatizwa? Nikamwambia hapana, mimi bado sijabatizwa. Akaniambia basi yani hapa hata ungegoma kwamba hauji hapo, ungebembelezwa, ungepewa vitu vizuri hadi uje hapa. Yaani ukishaingia hapa ndugu yangu tayari umeingia mkataba na watu wa Gamboshi. Yaani tayari wewe sasa umeshazaliwa, umeshakuwa ni kiumbe cha huku. Basi akaniingiza kwenye maji humo, nikaingia, akaanza kuniogesha, akaniambia wewe usifanye chochote, mimi ndio nitakuogesha. Kwa hiyo akawa ananiosha yale maji, yalikuwa ni maji ya moto tu ya kawaida, lakini kama ambayo yamewekwa na dawa fulani hivi, alikuwa na manukato yananukia vizuri. Basi akaniosha vizuri bila sabuni, akaniosha vizuri, akanisugua sugua mgongo, yani akaniosha vizuri kimahaba vile. Basi baadaye akanitoa mle, akaniingiza kwenye chumba, akaniambia sasa humu tunatakiwa tuzini. Kwa tukazini na yule dada, nizini mara ya kwanza, mara ya pili. Basi akaniambia sasa twende. Tukaenda tena, akanipeleka kwenye chumba kingine, kulikuwa na sabuni za magwanji. Nadhani nikisema sabuni za magwanji wengi wanazifahamu, zile za acha hizi za Kigoma, zipo za magwanji kabisa, zina rangi kama ya njano njano hivi. Basi zile pale ndio akanioshea zile, zilikuwa na povu sana, akaniosha vizuri. Alipomaliza akanipeleka kwenye chumba kile. Chumba kilikuwa na joto kali sana, akanikalisha. Kulikuwa na mawe fulani hivi yametengenezwa ni kama zege, lakini yalikuwa yamewekewa teleza fulani hivi. Kwa hiyo akawa amenikaliza juu ya yale mawe, afu yeye akatoka. Akaniambia kaa hapa hapo, tanisubiri kwa muda kama wa dakika 15 hivi au nusu saa, nitakuwa nimekuja, ngoja nifuate mafuta Spirit of Power. Nikamwambia sawa. Akaniambia usitoke hapa, ni kama vile unapigwa x-ray, yani ukitoka tu utakuwa umeharibu kila kitu, kwa hiyo tulia hivyo hivyo. Sawa, ndio. Na hapo bwana nikwambie mimi nimekupenda, au ukiambiwa kitu chochote sio mbishi, sawa? Ndio. Ukiwa mbishi tu unakufa, umenielewa? Ndio. Umeshakula? Eh, nimekula. Sasa umeona zile nyama ulizokuwa unakula zile za watu wabishi, sasa shauri yako. Ila mimi mara nyingi niliowahi kuwaosha hawajawahi kupata matatizo, watu waga wananiita na mkono mzuri, kwa hiyo utulie hapo. Basi mimi nikatulia, nikaenda. Basi joto lilikuwa kali sana, nikaanza kutokwa jasho, jasho jingi mpaka likawa linatiririka, lakini mimi nimetulia hapo hapo. Yaani niliona kama vile kifungo fulani, lakini nilivumilia. Hatimaye yule dada alikuja, alikuwa na masufi fulani hivi, ni wanyoa wanaita sufi, yani kuna vitambaa vya leso vinafanana vya design, vipo kama vile manyoya ya kondoo, vilaini sana hivyo vitambaa. Akanifuta mwili wote, afu akamaliza akanipeleka Kwenye chumba kingine ambacho kilikuwa na kaubaridi. Basi akaanza kunipaka mafuta, ndo akaniambia sasa bwana, haya mafuta nakupaka, nisikilize kwa makini. Kuanzia leo nikishakupaka haya mafuta hutaki kudondokewa na kitu kinaitwa maji. Ukidondokewa na maji unakufa. Umenielewa? Ndio. Basi jihadhari sana, ila manyunyu manyunyu ya mvua yale yanaweza akakudondokea kidogo kidogo, ukatafuta sehemu ukajikinga, lakini kama utakosa sehemu ya kujikinga basi unakufa. Umenielewa? Nikamwambia ndio, nimekuelewa. Usije hata ukachota maji kwamba unanawa uso. Umenielewa? Ndio. Sawa. Basi akaanza kunipaka yale mafuta, akanipaka mafuta hayo. Mafuta fulani hivi yapo kama samuli, yani ukiona unaweza kusema ni samuli. Hata mimi huko mbele ya safari nitakuja kuwaelezea tulio kupelekwa kufanya kazi sehemu ambayo hayo mafuta yanapatikana. Ni mafuta ambayo yani watoto wadogo wanayeyushwa. Sasa yale mafuta yanachanganywa na madawa wanayoyajua wenyewe, alafu ndio unapakwa. Yani ni sio kwamba ni mtoto kabisa ambaye amezaliwa, mimba ya kuanzia miezi 3 hadi miezi 7, sijui saba hapo hivi, 7 hadi 3 ndio mafuta ya hao watoto sasa ndio wanatengeneza, sasa ndio hayo sasa wanaopakwa, lakini kuna vitu wanachanganya humo ndani. Basi akanipaka huyo dada hayo mafuta, alikuwa anaweka mkononi, anayasugua, anayapikicha, yanayeyuka, ndio ananipaka. Basi akanipaka mwili wote. Baada ya kupaka nini, nilikuwa nasikia mwili unawasha, vinyweleo vyote vikasimama, mwili ukawa kama vile yani unasisimuka fulani hivi, kama unatokota. Nikakaa, baadaye ile hali ikawa imepotea. Ilivyopotea tena akanipaka mafuta mengine, akaniambia haya ni kinga tu juu ya kuzuia vitu vidogo vidogo, lakini haya ya kwanza niliyokupaka yenyewe waga yanazama hadi ndani ya mwili, hadi kwenye mfupa yanaingia ndani. Kwa hiyo yanakuasili, yani yanaondoa hii nyama, huu mwili wa nyama ulionao unabadilishwa na unakuwa na mwili kama wa kivampire. Mavampire unayafahamu? Nikamwambia ndio. Ulishe kuyaona? Hapana, naonaga tu kwenye picha. Akaniambia basi kuna sehemu wanayatengeneza, utakuja kufika huko, sawa, kwa sababu wewe ni fundi rangi na mafundi rangi wanafika sehemu tofauti tofauti. Basi baada ya hapo akafungua mlango tukatoka, akanipeleka mpaka sehemu alikokuwa yule babu ambapo ni mapokezi. Basi tulipofika yule babu akaniambia tayari sasa wewe umeshakuwa, sasa unaweza kwenda duniani na ukarudi. Kwa hiyo sasa tuelekee sehemu ambayo tutakutana na wenzetu, tuanze safari ya kuelekea duniani. Unajua huku tulipo sio duniani, hapa ni Gamboshi. Lakini kamwambia lakini kuna sehemu tulienda kupaka rangi, unaona, lakini ile sehemu tulikuwa tunaiona Gamboshi ni sehemu moja Bariadi, kijiji kinaitwa Nguliati.
Mm.
Akaniambia Nguliati, Nguliati ni jirani na Gamboshi, lakini sisi hatuko hii Gamboshi ya kule Nguliati, sisi tuko Gamboshi moja ipo jirani na Mara Mpaka, ambako ndo katikati ya Gamboshi ndio tulipo sisi. Kwa hiyo kuna umbali sana hapa hadi huko Nguliati ulikokuwa wewe. Basi akaniambia tuende zetu na usigeuke nyuma kama nilivyokuambia. Ndio akanikabidhi kile kibuyu sasa. Lakini awamu hii sasa kile kibuyu awali nilikuwa nakisikia kizito kina kama kilo 50, lakini awamu hii yani nilikuwa nakisikia tu chepesi tu kama mpira hivi.
Kizito. Mm. Mm.
Ndio. Basi tukaondoka tukafika hadi sehemu moja, akaenda akachukua vijana wake ambao anaendaga nao kufanya nao hizo kazi za kutafuta chakula, ambao ni binadamu ambao wameshakufa au wazima. Basi tukawa tumefika pale, yule babu yule
Ni nani sasa huyo? Ni yule mzee? Yule dada alikurudisha kwa yule babu.
alinirudisha mapokezi.
Okay. Baada ya kuwa tayari mshafanya hiyo.
Sasa hapo nimeshapakwa na mafuta yale.
Mm.
Basi ndo akanirudisha.
Kwa hiyo yeye tena akarudi tena kudanga pale au ilikuwa?
Atakuwa alirudi kule.
Du. Aha.
Basi tukanani, wakati tukaenda hadi hiyo sehemu tulivyofika, akachukua vijana wake hao wanaofanya nao kazi, na mnaenda majengo tofauti tofauti, anakuacha nje, anasema subiri hapo, anaingia anachukua wawili, anachukua watatu, anakuja sehemu fulani, yuko sehemu gani wenyewe wanajua, leo amepangiwa kazi sehemu fulani, tunaenda tena hadi huko, tunafika tena anachukua hadi tukatosha watu 12. Basi
Wapi? Mlienda wapi?
si alikuwa anawakusanya pale pale Gamboshi. Sasa nini nataka tutoke pale tuje duniani sasa.
Ni wale ambao sasa ndo ni watu na mnaenda kufanya kazi gani?
Atakaofanya nao kazi. Ilikuwa yani yeye alivyoniambia kwamba tunaenda kusababisha ajali.
Okay. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanawapitia kwa ajili ya kwenda kuifanya hiyo kazi.
Kuifanya hiyo kazi. Kwa
Alafu siku hiyo sasa na wewe ndio anakupeleka pia.
ndo ananipeleka.
Aha.
Basi tulivyotosha 12 akatuambia sasa tuende kwenye kituo cha treni, tukaenda. Basi tulivyofika pale tukakaa. Tulivyokaa ikaja treni sasa. Awamu ile ya kwanza, ile treni ya kwanza ilikuwa ya umeme, lakini sasa treni ambayo tuliikuta pale ilikuwa ni treni kama hizi treni za kwetu sasa za kawaida, unaona. Lakini hiyo treni aliniambia kwamba ni treni ambayo inatumia kuni, unaona. Na nilipokujaga kurudi duniani huku niliuliza kuhusu treni ya kuni, wakasema ilikuwepo zamani, huko ndio ilikuwa treni ya kwanza, walikuwa wanachochea kuni. Basi tukafika hapo tukaingia, tukakaa kwanza kituoni hapo, tulikuta li treni. Wewe mzee akasema mimi hili treni waga sipendi kusafiri nao, napendaga kusafiri na zile treni zinazoenda Basi hili litatuchelewesha sana. Ndo akaenda kuuliza ratiba, akaambiwa treni nyingine itakuja muda mrefu sana. Kwa akasema tutachelewa, acha tu tuende na hii. Basi tulipoingia mle ndani, bewa ambalo tuliingia tulikuta kuna watu ambao ni wachungaji kabisa, wamevaa masuti yao vizuri, wameshikilia na Biblia. Tukapita jukwaa nani la kwanza, hilo bewa la kwanza, tukaenda bewa la pili lilikuwa na watu, akaniambia hawa ni watu tu wa kawaida ambao wanakuja kuchukua utajiri huku wa mikataba. Tukaenda hadi tukafika kwenye bewa sasa ambalo ndio lilikuwa la watu changanyikeni ambao wanaonekana ni kama sisi, yani ni watumwa wa kule Gamboshi. Lakini mimi wakati huo wenyewe walikuwa wananiangalia wananinusa nusa, kwa sababu wenyewe walikuwa tayari wameshachakaa wamechafuka, lakini mimi si ndio nilikuwa nimetoka kupakwa mafuta, kwa hiyo nilikuwa nang'aa.
Wale watu wenzako wengine walikuwa kwa 12 alafu wewe ni wa 13 kwa hiyo.
Sasa tumeshaingia kwenye treni sasa, chumba ambacho bewa ambalo tumeingia ndo wananishangaa.
Kwa hata wale wachungaji nao pia walikuwa nao wachafu wachafu.
Wenyewe walikuwa wasafi bewa, ndo tulitoka bewa lao tukaja tena bewa la watu wengine ambao tulikuta kama wana mawazo mawazo, ambao ndo nimuuliza yule mzee, akaniambia kwamba hili ni la watu ambao wamekuja kuchukua utajiri huku Gamboshi wa mikataba, yani utajiri wa kichawi wa mikataba.
Alafu la tatu ndo
La tatu ndo tukakuta sasa la changanyikeni la watu ambao wanafanana na sisi. Kwa hiyo
ambao sasa wewe ndio uko unaonekana kama umeng'ang'aa hivi ukilinganisha na wao.
nang'aa yani. Na wao wakawa wananusa nusa wananigusagusa. Na wanawake wako humu humu, lakini wapo wamevaa hivyo vinguo nilivyokuambia, yani ukivishika hivi ni kama vingozi ngozi fulani, lakini dada aliniambia kwamba ni masikio ya tembo.
Wamevaa nguo?
Yani ni kama masikio ya tembo hivyo vinguo jinsi vilivyo, yale masikio jinsi yalivyo vile. Au utaweza kusema kama vile mabawa ya popo.
Lakini sasa si kuna maduka ya nguo kule au hakuna maduka ya nguo? Kama mna supermarket, kama supermarket zikuwepo, kwa nini maduka ya nguo?
Yapo, yapo. Yapo, isipokuwa sisi ni watumwa. Si unajua mtumwa anakuwa asaminiki, si kama mfungwa gerezani anakuwa na nguo zake, si nguo zinakuwepo, lakini wakati ule amefungwa inabidi avae uniform.
Avae nyingine.
Avae ile uniform ya mfungwa ile. Kwa hiyo sisi pale tulikuwa kwamba ni watumwa yani.
Ambao hamkustahili kuvaa nguo hizo za kwenu.
Unaona.
Haya. Kwa kama mida gani hivi, asubuhi asubuhi, mchana au jioni?
Basi sijui sasa ule muda ilikuwa ni muda gani, lakini majira yalikuwa ni ya ukungu ukungu hivi wa mawingu mawingu napita.
Kwa mkoa mnatakiwa mwanze kuondoka kutoka eneo hilo kwenda sasa kwenda kusababisha ajali.
Na tulipo ajali.
Haya, kumbuka unaendelea kufuatilia Sitosahau ya Radio Free Africa na muda ndo huu. Kama ndo kwanza unaifungua redio yako, karibu sana, haujachelewa sana. Tunaendelea tufahamu nini sasa ambacho kilifata. Wako katika treni wanaondoka, wanakwenda kwenda kutekeleza ajali huko ambako wanakwenda, nini ambacho kilifata? Hapo ndipo ambapo tunaendelea sasa, tufahamu nini ambacho kilifata. Zablon, tuambie nini ambacho kilifata.
Basi baada ya kuwa tumepenya kwenye mabehewa, kuanzia lile la kwanza tuliloingia, tukaingia la pili, hatimaye la tatu, ndio tulikuta kuna watu mle ni changanyikeni. Lakini lile la kwanza tuliopita tulikuta ile behewa lilikuwa na watu kama nini, wachungaji, wamevaa suti zao vizuri, wana Biblia. Tukapita hilo behewa, tukakuta behewa lingine watu wamekaa, lakini wengine wana huzuni, wengine kama wanatabasamu, lakini watu ambao walionekana kama wengine walikuwa ni watu wa heshima, wengine yani kama vile watu wanaosafiri kwenye basi, lakini walikuwa ni binadamu sasa kawaida, tofauti na sisi, kwa sababu awali hapo kama mlivyosikia kwamba nilivuliwa nguo nikaa nimevishwa nguo za kule ambazo zilikuwa zinafanana kama masikio ya tembo. Lakini hapo mbele kidogo mtaweza kujua kwamba hizo nguo zinatengenezwa na nini, ni zinakuwa na pembe tatu, ni kama leso yani ambazo zinaziba tu sehemu ya mbele kidogo na nyuma, na waga kuna size kulingana na ukubwa wako jinsi ulivyo. Kwa hiyo tayari nilikuwa nimeshabalishwa. Sasa huko kwingine nilikuwa uchi na tayari nilikuwa nimeshapakwa mafuta. Sasa tumesha zaidi mmefuatilia hapo nyuma. Kwa sasa tumeingia behewa la tatu. Watu tumeingia behewa la tatu lilikuwa la watu changanyikeni ambao sasa ni wafanyakazi kama wale wagambushi wakati tunakula walivyokuwa. Ndio hao ambao niliwakuta kwenye hilo behewa. Kwa hiyo tulipoingia wengi walikuwa wamesimama, na sisi tulipoingia viti tayari vilikuwa vimejaa, lakini yule babu kwa sababu yeye wanamfahamu, tulipofika aliwanyenyua wawili, tukawa tumekaa mimi na yeye, lakini kikosi chetu kilikuwa na watu 12 jumla, lakini wengine walisimama. Basi mimi aliniambia wewe utakaa karibu na dirisha uwe unaangalia kidogo mazingira. Nikamwambia sawa. Basi tukakaa, nikamwambia mbona wakati tunakuja hapa tuliambiwa kuhusu masuala ya huyo mtu aliyoko juu tusitaje wala mwanae, lakini mbona behewa la kwanza tulioingia niliona kuna wachungaji na wamebeba Biblia. Basi ule jamaa akacheka sana, ule mzee akaniambia hapana, zile unaona ni Biblia lakini zile sio Biblia, yaani ni masikio ya tembo. Kweli sio Biblia hapana. Na wengine unakuta wana viganja, yaani unakuta ni kiganja kabisa cha binadamu, mfupa kimekaushwa vizuri kama vile ambavyo wachawi wanawaga wanavitumia, lakini wewe unaona ni Biblia lakini inakuwa sio Biblia. Na anaweza kukusomea mafungu kabisa kama alivyoandikwa, lakini unakuta sio kweli. Basi nikamwambia kumbe ndio hivyo. Sasa wanatoka wapi? Akaniambia hizi treni, hususan hii treni ambayo tumepanda ya leo ya kutumia kuni, hii inatoka Inapita Kongo, ndio inakuja kwenye Gamboshi ya Tanzania ambayo ndio tupo sisi, na ikitoka hapa inaenda mpaka sehemu moja Misri kwenye mapiramidi pale, napo kuna Gamboshi kubwa sana ambayo iliwahi kuleta maasi makubwa duniani, hata ukatokea utawala wa shetani ambao unaitwa Illuminati. Kwa hiyo akasema hiyo Gamboshi ilikuwa ni kubwa sana na ilikuwa na utawala ulikuwa unaitwa UAR. Basi akaniambia kwamba hiyo Gamboshi ilileta maasi makubwa sana ulimwenguni mpaka Mungu akamtuma malaika ambaye alikuja kuuangamiza huo mji wa Misri. Baada ya kuuangamiza huo mji wa Misri, aliniambia kwenye Biblia imeandikwa kwamba Mungu alisema kabla hajauangamiza huo mji kwamba atateketeza na ataondoa historia ya Misri kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo akamtuma huyo malaika, ambapo mbele ya safari utakuja kuelewa kuna sehemu hapo mbele kidogo Chifu Gikara alinitokea akanionyesha historia ya ukoo wetu. Na hata wakati huo mji unaangamizwa ndio yani kiongozi ambaye aliwatoa makabila mawili ya wana wa Israeli, kabila la Zabuloni na la Yuda, alitoka kwenye ukoo wetu na ndio tunayejiitia anaitwa Gancha. Basi utakuja kujua. Kwa hiyo akaniambia sasa baada ya kuwa maasi yamezidi hiyo eneo, Mungu alimtuma malaika. Huyo malaika akaja akateketeza huo mji, ambapo ndio jangwa la Sahara unaoliona ndio uliokuwa huo mji wa Misri. Kwa hiyo ukateketezwa, ukaangamizwa. Kuna baadhi ya watu walikufa na kuna wengine walinusurika. Kwa hiyo sasa ile Gamboshi ipo, lakini ipo kimiujiza miujiza, yani mpaka ufike pale ufunuliwa. Akaniambia hata kuna baadhi ya movie zimechezewa hapo, kwa hiyo kuna miujiza na mpaka waleo akaniambia hiyo Gamboshi ipo, na akaniambia ile treni ndio inaenda hadi hapo kwenye piramidi inakomea hapo. Baada ya hapo mnapanda treni za umeme kuelekea sehemu moja ambayo kwa sasa inajulikana sana, ni maarufu duniani kama Triangle, lakini ina jina lake. Sasa alinieleza kwamba jina la hiyo sehemu, basi akaniambia kwamba wakishashuka hapo kwenye hiyo Gamboshi ya Misri, kwa sababu kipindi kile kilichopita niliwaambia kwamba kuna Gamboshi tatu, unaona, lakini zipo zingine ndogo ndogo, lakini zinazotambulika ni tatu, moja ya Nigeria, ya pili ambayo iko Tanzania hapa Simiyu, na ya tatu hiyo ambayo ipo Misri, ambako ndio chimbuko la dini moja inaitwa Illuminati. Basi akaniambia kwamba mkishafika hapo kwenye mapiramidi ndio hizi treni za kuni na za kutumia makaa ya mawe zinaishia hapo. Baada hapo mnapanda treni ya umeme ambayo inaenda katikati ya bahari, sehemu inaitwa Bermudas au Triangle. Kwa hiyo Mungu akijalia nitawawekea kwenye peji ya Facebook pamoja na ya RFA, kuna vipande ambavyo vinaelezea hiyo sehemu ambayo inaitwa Bermudas au Triangle. Ni sehemu ambayo ina miujiza. Wengi wanaoenda hiyo sehemu waga warudi. Ila kuna jamaa mmoja ambaye nimeshaongea naye amesema atakuja kufanya kipindi hapa. Nilimsaidia mwaka 2010 akatoa kitabu kinachoitwa Safari ya Ulaya ilivyogeuka kuzimu. Kwa hiyo hapo Triangle kuna mji mkubwa sana na wa kifahari ambapo inasemekana mji wa New York City ramani yake ni mji ambao upo kwenye hiyo Triangle. Sasa hiyo Triangle kuna mlango ambao unatoka mbinguni unakuja duniani, unaingia baharini, kisha unaenda kuzimu. Sasa watu wanapofika hapo sasa, akaniambia sasa wale wachungaji wengine wanaenda hapo Bermudas kwenye hiyo Triangle wanaenda kuongezewa nguvu, na kuna wengine wanafika pale wanaenda kuzimu. Lakini akaniambia kuzimu hawaendi kwa treni, yani hilo ni kama ni litundu fulani hivi, ni kubwa sana alivyoniambia. Kwa hiyo akaniambia kwamba unafika tu unajirusha, ukija jirusha unazama mpaka chini, unaenda kutua kuzimu. Na bahati nzuri mimi kuna kitabu nikiandika kinaitwa Utajiri wa Miaka 10, kuna story moja katikati inasema safari ya kuzimu. Na huyo jamaa naye alisafiri hivyo hivyo, huyo Musa kwenye hicho kitabu alipewa utajiri wa miaka 10. Kwa hiyo akasema kwamba unapoenda waga unajirusha tu unajikuta, lakini sio kwamba unajirusha tu hivi hivi, kuna namna unafanya. Na unapofika hapo Triangle unakaa kwa muda wa siku 6, unaanza kufundishwa masharti ya huko nako kwenda, unaonyeshwa kila kitu. Kwa hiyo kwa wale mliokuwa mnauliza kwamba treni zile zilikuwa zinaenda wapi, hususan ile ya umeme tuliopanda siku ya kwanza tunarudi Gamboshi. Kwa hiyo ndio unaambiwa kwamba inaenda kwenye huo mji wa Bermudas. Sasa Bermuda hiyo unaambiwa ni kisiwa cha kutisha sana ambacho kipo katikati ya bahari ambayo ni jirani na Marekani. Sasa kisiwa hicho unaambiwa kinatisha sana. Kwa hiyo nitakuja nitawawekea video baada ya kipindi hiki kuisha, mtakuja muione kwenye Zablon Simuita kuhusu hilo eneo namna lilivyo na namna linavyoua watu. Na hiyo sehemu kuna ndege ziliwahi mwanzoni kabisa mwa nchi ya Marekani, kuna ndege za Kimarekani zilipoteaga hiyo sehemu. Kwa hiyo ikalazimika kwamba rais wa Marekani aende hiyo sehemu. Alivyofika akaambiwa ili apewe hizo ndege inabidi asaini mkataba na mashetani, nchi yake iwe ya kishetani ndio hizo ndege wataweza kuzichukua. Na baadhi ya hizo ndege kulikuwa na mtoto wa huyo rais wa kwanza wa nchi ya Marekani. Kwa hiyo akalazimika kusaini mkataba wa kishetani kati ya Marekani na hiyo sehemu Bermudas, ambapo sasa hapo anaishi jini mkuu ambaye anaitwa Jani, lakini anatambulika kwa miaka ya zamani, karne ya 16 huko alikuwa anatambulika kama Mungu wa bahari. Huyo mungu wa bahari inasemekana ishawahi kutokea watu wawili hapa duniani. Wa kwanza anaitwa Maduse. Huyo Maduse alikuwa ni mwanamke mrembo mzuri sana, bikira. Siku moja alikuwa anatembea baharini, huyo mungu bahari alikuwa anapita pita, akamuona akampenda. Huyu mungu bahari inasemekana aliumbwa na shetani kipindi cha vita kuu mbinguni. Kwa hiyo alikuwa mkuu wa majeshi ya shetani, alikuwa akiitwa Ibilisi. Sasa huyo Ibilisi baada ya kuwa wametupwa sasa kuja kuzimu, yeye alisema anaishi duniani, alafu shetani yeye ataishi kuzimu. Kwa hiyo huyo Ibilisi aliumbwa misili ya malaika wanaitwa masherafi, ambao ndio majini, malaika wenye mabawa mawili. Maana mashetani wenyewe wana mabawa manne kwa mujibu nilivyosikia kule Gamboshi. Sasa huyo Maduse akatokewa na huyo Mungu jua, huyo Mungu jua ambaye alikuwa anajiita Mungu jua kipindi hicho, akamtongoza kwamba anzishe mahusiano na yeye. Huyo dada akakataa. Baada ya kumkataa akawa anamfuatilia anamfuatilia. Sasa siku ya siku alikuwa dada huyo amevaa kinguo fulani cha kuvutia cha ufukweni, huyo Mungu jua huyo au mfalme wa bahari au mkuu wa bahari akamfuata, akamtokea huyo dada akamwambia, mimi nakutaka lakini unanikataa, leo lazima uzini na mimi. Kwa hiyo binti akaanza kukimbia, akamkimbiza, hatimaye akaingia kwenye jengo moja ambalo lilikuwa ni yani tuseme ni sehemu ya kufanyia ibada kama kanisa hivyo, wenyewe hata masinagogi. Alivyoingia humo, huyo Mungu mtu akamfuata humo, akawa amembaka, na baada ya kumbaka akamaliza huyo Mungu mtu, baada ya hapo akamwacha akaondoka. Sasa yule binti akaanza kubadilika, nywele zake zikawa kila unywele mmoja unakuwa ni aina ya nyoka inayopatikana duniani, afu akageuka akawa joka, kichwa cha binadamu. Ni story ambayo ni ya kweli kabisa hiyo, huyo Maduse. Kwa hiyo Maduse alikuwa anaishi kwenye hilo jengo, na wakati mwingine mchana alikuwa haonekani, usiku ndo alikuwa anatoka, akawa anaua wanaume. Alikuwa hataki kuona mtu anaitwa mwanaume. Kwa hiyo aliua watu kwa muda mrefu. Baadaye Maduse huyo alikuja akakatwa kichwa na jamaa mmoja hivi, alikuwa ni mtoto wa mfalme. Sasa aliiba kwao huyo hazina kubwa ya dhahabu, huyo kijana akatoroka. Baada ya kutoroka akaomba msamaha arudi kwa babake. Babake akamwambia kama unataka kuja uje na kichwa cha Maduse. Kwa hiyo akawa ametafuta watu, akawa amemwelekeza namna ya kumuua Maduse, akamkata kichwa, baadaye akakipeleka kwa babake. Kilikuwa ni kichwa ambacho Maduse alikuwa akikutizama tu hivyo, nageuka unakuwa jiwe. Pia Maduse alifanya vitu vingi sana, na hata miaka ya hivi karibuni Hollywood walitengeneza filamu ya huyo mwanadada, ni filamu moja nzuri sana, na inshallah Mungu akijalia kwenye peji yangu ya Zablon C Mwita peji nitawawekea hiyo picha pia ya Maduse muweze kumuona jinsi alivyo Maduse huyo, na maelezo yapo kuhusiana na huyo Maduse. Basi na mtu wa pili ambaye alitokewa na huyo jini mkuu ni Michael Jackson. Alikuwa akifanya mazoezi ya kuimba ufukweni mwa bahari, akamtokea na akaingia naye mkataba na akamwambia, kipindi hicho Michael Jackson alikuwa anadaiwa, sasa akamwambia kama unataka nikusaidie fedha ulipe huo mkopo, basi kubali kuwa Muislamu, na akawa amekubali kusilimu akawa Muislamu. Na huyo Mungu, huyo majini mkuu huyo ambaye ni Ibilisi, zamani alikuwa anaitwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya uasi yeye alijutia uasi wake na akaanza kumwabudu Mungu, na inasemekana Mungu atamsamehe, lakini shetani yeye alikataa kutubu. Sasa hapo anapoishi huyo jini mkuu, jinini wenyewe wanaita katikati ya bahari kuu ya Atlantic, ndiko kuna mlango wa kwenda kuzimu na kwenda mbinguni. Sasa hiyo sehemu ndiko treni za umeme zinatoka zinakuja hadi Gamboshi, na zinapita Gamboshi hapa ya Tanzania, zinaenda hadi Kongo, zinaenda Nigeria, afu tena zinarudi. Basi tunaweza kuendelea sasa. Baada ya kuwa nimeuliza hilo swali, nilijibiwa hivyo na huyo mzee ambaye ndio aliyenipokea kule Gamboshi. Basi nikamuuliza swali la pili, na bewa la pili tumekuta watu wapo, wengine wana huzuni, wengine wana furaha. Je, hawa wanatoka wapi? Akaniambia hilo bewa ni maalum kwa watu ambao wanakuja kutafuta utajiri na ambao wanaenda kutafuta utajiri. Kwa hiyo kuna watu ambao waga wanakuja kupewa utajiri wa kichawi. Sasa nikamuuliza utajiri wa mkataba unakuwaje huo? Akaniambia kwamba kuna utajiri hapa wa kujitoa kafara, unakuwa tajiri lakini unajitoa kafara, unaweza kupewa utajiri wa miaka hata 10, 5, 6, 20. Hiyo baada ya hapo unakufa huku duniani, lakini haufi ukweli ukweli, ila unazikwa. Lakini baada ya hapo unakuja huku Gamboshi, sasa unakuja kutumikishwa. Sasa inawezekana ni hapa Gamboshi ya Tanzania au ya Nigeria au hiyo ya Misri au kuzimu. Kwa hiyo ile behewa linakaa matajiri ambao watu ambao wanakuja kutafuta utajiri na ambao tayari wameshapewa utajiri. Pia kuna utajiri pia wanatoa ambao ni wa kutoa kafara, labda kila baada ya mwezi unatoa kafara watu kadhaa, au labda kila mwisho wa mwaka unatoa watu kafara, ndio hivyo. Nikaambia basi sawa, hamna shida. Na ili behewa letu, akaniambia hili ni behewa la watumwa. Okay, kwa hiyo
Sasa, watumwa gani sasa? Kwa sababu utumwa Fahamu kwamba utumwa mpaka huo mwaka ilikuwa ni 2004.
Na nne ilikuwa.
2004 utumwa haupo. Utumwa gani ambao unazungumzwa hapa?
Yaani watumwa wa Gamboshi. Pale Gamboshi kumegawanyika. Kuna watumwa ambao ndio hao mitungi ambao wamekatwa ulimi, na wengine wanakuwa wanatumikishwa labda kulima mashamba kama hivyo sisi tulivyokuwa tumetumwa kuja duniani kusababisha ajali. Kuna wengine wanatumwa yani kazi mbalimbali, yani au wanaitwa watumwa. Alafu kuna wafanyakazi ambao wenyewe wana nyumba zao wanaishi na wana kazi ambazo wanafanya wenyewe, kama yule ambaye tuliomfuata akawa ametupangia kazi nyingine. Yeye anakaa kabisa ofisini kwake, watu wanakuja na wahudumia. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa na hadhi fulani. Alafu kuna watu ambao wametolewa kafara wako kule, yani ambao wanasubiri labda kuchinjwa, kuna sehemu wanahifadhiwa mbele ya kidogo utakuja kuelezea. Yani ambao watu ambao wameletwa kwa ajili ya kutolewa kafara. Alafu kuna wachawi ambao wamekuja kusomea uchawi pale. Yani wenyewe hawafanyi kazi yote, kazi yao ni kusoma uchawi na kula na kusafiri, labda wanataka wapelekwe Nigeria huko waende tuo kule wakakutane na wachawi wa kule, au Kongo, au waende Misri, au waende huko ujinini ulikokuwa na kuzungumzia hapo Triangle, au waende kuzimu. Na field mara nyingi yani unachagua wewe mwenyewe uende, lakini unaambiwa sasa ukishamaliza darasa la 8 lile lazima uende kuzimu ukaonane na shetani uongezewe nguvu za ziada. Basi nilipomuuliza sasa kuhusu hao ili bewa letu, akaniambia hili ni la watumwa, hao nao waona humu wamepangiwa kazi, kila mtu amepangiwa kazi na wanashukia vituo vyao, na treni hii inaendelea mpaka mbele ya safari huko.
Sawa, tutafahamu zaidi kuhusu treni hii mara baada ya kuwa tumeupata ujumbe kutoka hapa. Kama ndo kwanza nifungua redio yako, hii ni Sitosahau ya Radio Free Africa. To break, alafu tutarudi kwa ajili ya kufahamu nini sasa ambacho kilifuata. Niko na Zablon Mwita ambaye anaendelea kusimulia kile ambacho kilimtokea katika harakati zile za kupitapita hivi kuyatafuta maisha, akiwa anapaka rangi pale Kahama, Shinyanga, kisha anajikuta anaingia katika mazingira mengine kabisa. Na hii ni simulizi ambayo inahusu maisha ya nje ya maisha halisi ya dunia hii ambayo mimi na wewe tupo. Yaani wewe ambaye unasikiliza Sitosahau wakati huu, kama kuna wasikilizaji wengine basi mimi sielewi. Zablon, uliniambia mwanzo kwamba kama kule ungekuwa kuna redio mimi ningeenda kutangaza labda kule.
Nilikwambia sasa sijui pale kuna redio.
Ulikuwa unasema Ulikuwa hujawahi kusikiliza redio?
Sijawahi kusikiliza kwa sababu muda mwingi nilikuwa busy sana nilipokuwa kule.
Lakini pia ulivyokuwa umepita na yule dada yule Mnyamwezi yule. Nikakumbuka bana kitu, nikasema sasa labda nibadilishe jina nianze kuwa nakuita shemeji.
Kwa nini wewe Mnyamwezi nini?
Aya, asante, tutarudi baadaye kidogo mara baada ya kuwa tumeupata ujumbe kutoka hapa. Asante kwako kwa sababu unafuatilia Sitosahau. Hii ni Radio Free Africa, mimi ni Yusuf Magasha.